Uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha unakusudia kumaliza mgogoro kati ya wananchi na hifadhi ya Manyara kwa kubainisha mipaka iliyopo kisheria ili kuepusha machafuko yanaweza kutokea ikiwemo vifo. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ametoa kauli hiyo katika mazishi ya watu wawili wanaodaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa wanyamapori wa hifadhi ya Manyara.
Kwa narudia tena kuwapa pole sana, na haswa familia. Najua jinsi gani ambavyo mpaka sasa wameguswa. Mengi yamesemwa hapa, na hata siku hiyo tukio lilipotokea nilifika na tukakaa usiku na viongozi wote, diwani, wenye viti wa vijiji, watendaji na watu wote wa hifadhi, watu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tukajadiliana sana, na changamoto ya msingi ikatajwa na ikaelezewa, na mimi naifahamu hii changamoto si ngeni, lakini tukakubaliana kimsingi, kwanza tuwastiri wenzetu kwa tamaduni zetu, kwa imani zetu, wapate heshima wanayostahili. Mimi niwashukuru sana wazee wa Mto wa Mbu, wanafamilia na jamaa yote, kwa sababu huo ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Lakini la pili, niwashukuru wana Mto wa Mbu kwa subira. Nami naomba niseme kama maandamano yalikuwa halali, hayakuwa halali, nafikiri hatua hiyo tumeshapita. Tunatakiwa sasa wote tuwe kitu kimoja ili tukabiliane na hii changamoto ya msingi. Na mimi niwaahidi, na siku ile viongozi niliwaambia kwamba tuache wiki hii ya majonzi ipite. Wiki ijayo mimi mwenyewe na timu yangu, na kwa sababu sasa hapa kuna wazee na watu wanaohusika na shughuli hizi, tutakuja, hakuna linaweza kutushinda. Tutazungumza, tutaelewana kipi ni kipi, na tutafika mahali tu pa kutengeneza mustakabali ambao unatija kwa kila mtu, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu, shughuli za uvuvi ni za kwetu. Kwa tutakaa tutalizungumza hili. Na serikali hii, mimi niseme, serikali manake ni watu, hakuna serikali ya kuku. Kwa sisi tunawajibika kwa watu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndicho anachokisema kila siku, na sisi ambao tunamsaidia, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba watu wananeemeka kihalali na jamii inapata maendeleo kwa utulivu na usalama. Ndio misingi ya nchi yetu hiyo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph amesema serikali mipaka iliyopo tangu awali haikuwa na vipimo sahihi, hivyo wanapaswa kurudia upya kwa kuwashirikisha wananchi.
Mkuu wa mkoa, ziwa hili ni baraka kutoka kwa Mungu, isiwe mateso kwa wana wa Mto wa Mbu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua vizuri na nimehudhuria vikao vingi vya ujirani mwema kati ya sisi halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukazungumza kwa muda mrefu, na kuna mipaka ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo iliwekwa kipindi hicho bila GPS. Sasa kipindi hichi wanakuja na GPS. Mimi naomba niliseme hapa ili Mheshimiwa mkuu wa mkoa utusaidie, kwa sababu ziwa hili si laana kwa wana wa Monduli, bali ni baraka kwa wana wa Monduli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nishukuru sana serikali na nimefurahi kitu kimoja. Serikali imekuja kuona ni jinsi gani wananchi hawa wanastiriwa, ni jinsi gani wananchi hawa wanapata huduma yote ya kuzikwa kama wananchi. Kwa sababu mimi imeniuma binafsi kitendo cha kuwaita wananchi jambazi, majangili. Haiwezekani.
Haiwezekani leo na haiwezekani kesho. Sisi ni viongozi wa kisiasa, mnatupa wakati mgumu itakapokuja wakati ya sisi kutafuta kura kwa wananchi. Hawa wananchi wamefanya makosa ya maandamano. Ingesemekana ni maandamano yasiyo rasmi ndio yamepelekea hayo, lakini sio kauli ya namna ile. Ni kauli ambayo kimsingi sio nzuri. Nikuombe sana mkuu wa mkoa, na mimi nakujua mkuu wa mkoa, upendo ulionao kwa watu wa mkoa wa Arusha, hili mkuu wa mkoa usilivumilie, na tunaomba jambo hili liishe. Ziwa Victoria unapotoka kule wanavua wa Tanzania, ziwa bahari ya Hindi wanavua wa Tanzania. Iweje hivi pelege pelege vije kuhatarisha maisha wana mto wa Mbu? Ninakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ulione kwa jicho la huruma. Linatuuma hata si viongozi. Mimi wamekuja ofisini kwangu na nikazungumza nao na nikawaelekeza, na haya ambayo niliwaelekeza yalianza kufanyiwa kazi kabla hatujafika. Nami nimpongeze sana mkuu wa wilaya, amekuja mara kadhaa akasema jamani, tukaeni tukaeni, lakini kweli kweli leo ni haya.
Nao baadhi ya viongozi pamoja na wakazi wa Mto wa Mbu wameeleza masikitiko yao juu ya tukio hilo.
Mimi na kamati yangu ya siasa ya wilaya tuliondoka usiku tukaenda kuonana na wahifadhi hifadhini usiku saa 1 saa 2 usiku tukaenda kuonana nao. Lakini baada ya hapo tukaitisha tena kamati ya siasa ambaye mkuu wa wilaya ni mjumbe, mwenyekiti wa halmashauri ni mjumbe na mbunge ni mjumbe, na bahati nzuri wote walikuwepo. Tukaweka utaratibu, mimi na kamati yangu ya siasa ya wilaya tukasema tuwe na kikao na wahifadhi pamoja na wavuvi na wananchi wote wa Jangwani. Mkuu wangu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni shahidi. Tulipanga hivyo na bila kuchelewa alikuja akaenda kuonana na wahifadhi pamoja na wananchi wa Jangwani. Akaturudishia majibu kwamba ameonana na ninyi. Lakini haijaisha wiki mbili haya yanatokea. Kitendo kama hichi, ndugu zangu, ninawaomba wana wa Mto wa Mbu, wana wa Jangwani, wana wa Monduli, ninaomba utulivu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yaliyotokea binafsi hatuhitaji yatokee tena, kwani hatuhitaji kuendelea kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sisi tunashauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo pekee la kupona kwetu, jambo pekee la kupona kwetu ni urekebishaji wa mipaka kati yetu na hifadhi ya Ziwa Manyara, ili tuone kizazi chetu kikiendelea baraka hii ya hifadhi ya Ziwa Manyara na Ziwa Manyara lenyewe ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ya Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sana ziwa hili ambayo tunaliona, mimi nimekuwa hapa, vizazi kwa vizazi vimekuwa vikijihusisha na shughuli ya uvuvi, lakini leo tunashangaa sana kwa haya yaliyotokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tukiwa chini yako, tuangalie sisi vijana ambao hatuna shughuli ya kufanya. Shughuli yetu ni uvuvi katika ziwa letu la Ziwa Manyara.
Na miaka 73 nikiishi Mto wa Mbu, nikiishi na Ziwa Manyara, nikiishi na watu wa National Park na sehemu zote zile. Nawaomba tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, tuwe wenye subira. Subira itatufanya twende mahali pazuri, tutaijenga amani yetu. Mnafahamu watu wa Mto wa Mbu na mkoa wa Arusha. Mto wa Mbu ni kitovu cha usalama. Mto wa Mbu ni sehemu ya kuhifadhi wageni wanaotoka nje na ndani ya wilaya yetu ya Monduli.
Zoezi la utambuzi mipaka katika hifadhi ya Ziwa Manyara linatarajiwa kuanza hivi karibuni, likitazamiwa kuwa kama suluhisho pekee la mgogoro uliopo kati ya wananchi na hifadhi.